Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Dar es Salaam DAWASA ndio mamlaka kubwa zaidi hapa nchini inayotoa huduma katika jiji la Dar es Salaam, miji ya Bagamoyo, Kibaha, Mlandizi, Chalinze, Kisarawe, Mkuranga na vitongoji vyake, pamoja na miji midogo ya Ngerengere na Gwata mkoani Morogoro na kijiji cha Gwasunga mkoani Tanga. DAWASA hutoa huduma ya maji safi kupitia mtandao wake wenye mabomba ya usambazaji maji yenye urefu wa kilomita 4187. Eneo la DAWASA linakadiriwa kuwa na wakazi milioni 6 na linasimamiwa na mikoa 15 ya kihuduma ambayo ni Ilala, Kinondoni, Kawe, Magomeni, Tegeta, Ubungo, Tabata, Temeke, Kigamboni, Ukonga, Kibaha, Bagamoyo, Kisarawe, Mkuranga na Chalinze. Ili kuweza kuifahamu vizuri mamlaka hii, tumekuandalia mfululizo wa vipindi vinavyolenga kuwafahamisha zaidi kuhusu huduma zinazotolewa kupitia mikoa yetu 15 ya kihuduma iliyopo ndani ya eneo la huduma la DAWASA. Karibu uifahamu DAWASA vizuri zaidi. Leo tunawakaribisha katika mkoa wa kihuduma wa DAWASA Bagamoyo ili mfahamu vizuri huduma zinazotolewa na mamlaka hii hapa katika mji wa kihistoria wa Bagamoyo mkoani Pwani. DAWASA Bagamoyo inahudumia jumla ya kata 9 ambazo ni Kerege, Mapinga, Zinga, Kirumu, Magomeni, Nia Njema, Kisutu pamoja na kata ya Yombo. Ama kwa hakika huduma ya maji inazidi kuboreshwa siku hadi siku ili kuhakikisha wananchi wengi zaidi wanapata huduma ya maji safi na salama. Idadi ya wateja waliokuwa wakipata maji safi ilikuwa ni 4407, lakini baada ya utekelezaji sasa wateja waliounganishwa na huduma ya maji safi ni 17,053. Miradi iliyopelekea kutokea kwa mafanikio haya makubwa ilikuwa ni pamoja na ujenzi wa tenki kubwa la maji lenye uwezo wa kuhifadhi lita milioni 6 sambamba na mtandao wa mabomba ya kusambaza maji kutoka katika tenki hilo ili kufikisha maji kwa wananchi. Meneja wa DAWASA mkoa wa kihuduma Bagamoyo, Judith Singinika, anaeleza zaidi.
Kuna maeneo mengi ambayo ukiangalia kipindi cha nyuma cha 2015 tulikuwa na wateja wachache sana kama 4407 ambao hao ndio walikuwa wameungiwa huduma ya maji. Lakini ukiangalia mpaka sasa hivi tumeweza kuongeza wateja mpaka 17,053. Ni ongezeko kubwa zaidi la wateja ambao wamepata huduma. Pia kwa upande wa miundombinu yetu, kwa kipindi cha nyuma, miaka ya nyuma 2015, urefu wa kilomita za miundombinu yetu ulikuwa ni kilomita 70.58. Lakini kwa sasa tumeweza kufanikiwa kuongeza mpaka kilomita za miundombinu au distribution main sawa na 248. Pia tumefanikiwa kujenga tenki ambalo lina ujazo wa milioni 600, ambayo hili tenki limefaidisha eneo kubwa la kata zote ambazo ni za Bagamoyo ambazo zilikuwa zina changamoto. Bagamoyo mjini ilikuwa ina changamoto kubwa sana, asilimia kubwa ya watu walikuwa hawana huduma ya maji, lakini kupitia tenki hili tumeweza kufanikiwa kuwafikishia wananchi wengi sana huduma, na sasa hivi ukiangalia kila eneo, kila nyumba ina huduma ya maji na watu wanafungua maji yakiwa bombani.
Mpendwa mtazamaji, eneo la Vikawe ni moja ya eneo lililokuwa na changamoto ya huduma kwa muda mrefu. Eneo hili lilikuwa na huduma ya maji kwa migao kati ya saa 6 hadi saa 8 kwa siku. Hali hii itaenda kuisha na kubaki historia, kwani DAWASA imeanza utekelezaji wa mradi wa uboreshaji huduma ya maji ulioanza eneo la Makongo, Dar es Salaam hadi Bagamoyo. Mradi huu unahusisha usambazaji wa mabomba kwa umbali wa kilomita 1462, ujenzi wa matanki matatu ya kuhifadhia maji. Moja kati ya matanki haya litakalokuwa na ujazo wa lita milioni 5 litajengwa katika kijiji cha Vikawe yapata kilomita 8 kutoka barabara ya Bagamoyo. Lengo la DAWASA ni kumaliza kabisa tatizo la maji katika kijiji cha Vikawe na maeneo jirani, kama anavyofafanua meneja wa mkoa wa kihuduma wa Bagamoyo.
Kwa kipindi hiki cha awamu nyingine ya miradi, Bagamoyo tuna mradi ambao umefadhiliwa na World Bank au Benki ya Dunia, ambayo sasa inaenda kujibu changamoto zote za huduma ya maji ambayo ipo kwenye kata zote 9 ambazo sisi mkoa wa DAWASA Bagamoyo tunazihudumia. Kama hapa mnapoona, tuko eneo la Vikawe, ambalo hili eneo ndo ni eneo ambalo limepata changamoto kubwa ya huduma ya maji, na eneo hili ndo linalopata maji kwa mgao ndani ya masaa 6 mpaka masaa 8 kwa siku. Lakini kwa sasa kupitia huu mradi wa Benki ya Dunia kuna tenki ambayo ya lita milioni 5 ambalo linajengwa kwenye eneo hili la Vikawe, ambayo sasa litaenda kusaidia na kukidhi haja ya wananchi wote wa eneo hili la Vikawe, Kimere pamoja na Tendaneno ili waweze kupata huduma. Sasa hivi kila nyumba ya eneo hili ambayo ina changamoto itapata huduma ya maji. Kwa sasa tumeanza kwa tenki hili kujengwa. Pili, tutaanza na usambazaji wa kila mitaa ambayo kwenye nyumba ambazo zina wateja ambao wapo pamoja na ambao hawapo bado hawajaungiwa watafaidika na tenki hili ambalo linajengwa. Tenki hili litafaidisha zaidi ya makazi 4,000 ambao sasa ile changamoto ya huduma ya maji iliyokuwa inajitokeza kwao yote inaenda kujibiwa na hili tenki.
Pamoja na kuwa eneo la Vikawe linasimamiwa na mkoa wa kihuduma DAWASA Bagamoyo, mradi huo upo katika wilaya ya Kibaha. Hapa mbunge wa jimbo la Kibaha mjini anatoa matarajio yake alipotembelea mradi huo wa ujenzi wa tenki.
Tunajua tuna maji hapa, lakini changamoto ni kubwa kwa sababu hayana nguvu ya kuwafikia wananchi na usambazaji. Sasa ujenzi wa tenki hili la kisasa la lita milioni 6 pamoja na hiyo booster pump ambayo inawekwa ikisimamiwa na DAWASA Bagamoyo, maana yake wananchi wote katika maeneo haya watapata maji na ya ziada kwa kipindi cha muda mrefu. Hapa tatizo la maji najua tutalisahau hata kwa miaka 20, 30, 40, 50 ijayo. Kwa hiyo kwangu mimi kama mbunge najisikia faraja. Nawashukuru sana DAWASA kwa kazi nzuri, na ninawaomba pale wanapoweza kuharakisha zaidi waharakishe zaidi, hata wakikamilisha mradi kabla ya muda ni jambo jema kwa ajili ya wananchi. Asanteni sana na Mungu awabariki.
DAWASA Bagamoyo, ambayo moja ya majukumu yake makuu ni kuboresha huduma kwa wateja, imeendelea kutekeleza miradi midogo ili kusogeza huduma karibu na wananchi na hivyo kuondoa adha ya upatikanaji huduma ya maji, kama anavyoeleza meneja wa mkoa wa kihuduma.
Kwa upande wa miradi, sisi kama mkoa wa Bagamoyo, pamoja na hili tenki kutengenezwa, tulifanikiwa pia kuongeza umbali wa miundombinu yetu sehemu mbalimbali ambazo huduma ilikuwa haijafika. Na kwa kiasi hiki eneo kubwa la kata zote 9 tulifanikiwa kufikisha miradi mbalimbali ambayo ikafanikisha pia wananchi wetu kupata huduma ya maji.
Mpendwa mtazamaji, hapa wananchi hawakuwa nyuma kueleza furaha ya upatikanaji huduma ya maji safi na salama majumbani mwao kwa gharama nafuu, tena kwa saa 24 kwa siku.
DAWASA, tunashukuru sana DAWASA kutuletea mradi wa maji. Kusema ukweli kwa sasa hivi kwa kina mama tunashukuru sana, hususan kitongoji chetu cha Magomeni B. Tunashukuru sana kuhusu DAWASA, wameturahisishia upatikanaji wa maji. Yaani kwa sasa hivi kila mwanamama au kila mwananchi wa kitongoji cha Magomeni B anatoka tu nje, anafungua bomba na mitaki nyumbani kwake mtu. Ile dhana ya mama kumtoa ndoo kichwani kweli imefanyika, na kwa sasa hivi ile tenki lililojengwa hapo limeimarisha upatikanaji wa maji. Kusema kweli tunashukuru sana, na bado wanaendelea kufanya miundombinu ya maji ipate kuimarika, hususan katika kitongoji chetu cha Magomeni B na maeneo mengine.
Hali ya maji zamani tulikuwa tunapata shida sana. Tulikuwa tuna kisima kimoja tu kwa Mkulu, maana tulikuwa tunapanga foleni hapo kuanzia asubuhi mpaka saa 4 ndio unapata maji. Lakini tunaishukuru serikali walipotuletea mfumo wa mabomba.
Hali ya maji sasa hivi haina shida, yanatoka masaa 24, kukatika ila ni siku moja tu, labda kwa wiki inaweza ikakatika maji siku moja, kikatika asubuhi mpaka jioni maji yanatoka.
Nafuu ipo kwa mimi binafsi, na nafuu ipo kwa sababu kwa kweli naufurahia mradi kutokana umenipunguzia na jinsi na kazi zangu zilivyo, kwa sababu kazi zangu zinatumia maji mengi. Kwa hiyo tangu tokeo mradi kwa kweli nimeupokea na nimeufurahia, kwa hiyo nashukuru tu kiasi fulani, kwa sababu kwa kweli kwa tunasumbua kutokana na maji yenyewe ya visima, kwanza vilikuwa viko mbali, alafu unaweza kwenda kule maji yenyewe labda ya kulindia, mara mnateka yameisha, mnateka yameisha.
Ni wito gani unatolewa kwa wakazi wa wilaya ya Bagamoyo juu ya huduma ya maji?
Huduma tunayoitoa kwa sasa, kwa kipindi cha nyuma tulikuwa tunatoa huduma yetu kwa mikopo, tulikuwa tunaunganisha wateja wetu kwa mikopo, tunawapa miezi 6 kwa ajili ya kulipa madeni yao. Lakini kwa sasa asilimia kubwa ya wale ambao tumewawezesha kuwapa huduma, wengi bado hawajamaliza mikopo au wamepitisha muda. Ninatoa rai kwa wananchi au wateja wote ambao wameungiwa huduma kwa mkopo na ambao bado hawajamaliza mikopo yao, tunaomba waweze kumalizia mikopo yao ili iwe rahisi kwa sisi DAWASA kuendelea kuboresha huduma nzuri ya maji ambayo tunaifanya kwenye eneo letu lote la Bagamoyo, ili na wananchi wengine ambao bado hawajapata huduma au miundombinu yetu haijafika waweze kupata huduma hii nzuri na bora kutoka DAWASA.
Mpendwa mtazamaji, hadi kufikia hapo tumefikia mwisho wa kipindi chetu cha DAWASA na Jamii. Usikose kuungana nasi katika vipindi vingine ili kupata elimu zaidi ya huduma zitolewazo na Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Dar es Salaam DAWASA. Asanteni na kwaheri.